Wakenya wenzangu, asante sana, nimepata fursa hii kama mkaaji wa huu mji.
Asante.
This has been so much notorious about the government, and we are not going to tolerate this kind of government where the leadership is in dictatorship, and we cannot be able to continue with tolerating this because we have been in thick and thin with this kind of government. I think 2027 Kenyans, Wakenya wenzangu, this moment is the time we should know what we are going to choose as our leadership. The leadership that we are coming to bring in should be the kind of leadership we Kenyans, we are going to enjoy the future, because we are the ones who are wale wananchi wa chini, sisi ndio tunaumia, si wale wenye wako juu. Sisi wa chini ndio tunaumia. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, tunapoenda kuchagua uchaguzi wa 2027 tuamke mapema, na vijana wote Gen Z tunaambia tutazungumza na vitendo, tutachukua kura, tuende kwenye vituo vya kura, tupige kura na tupige uniform, tupige watu wetu wenye tunajua kwamba wanaenda kututetea, na tulinde kura zetu tafadhali.
Na tutalinda kura zetu.
Kama hujachukua kura, tafadhali walk in the where the kura inakatiwa, chukua kura. Tunataka tusonge mbele na tujue nchi gani tunataka tuishi. Si Watanzania wamekufa kwa sababu ya government, the kind of leadership they have. Hatuta tolerate that. We are going to select leaders wenye wanaenda kutusaidia saa hii. Sisi tunataka kazi. Watu wanakufia Saudi Arabia because they are running from Kenya to go and look for jobs in Saudi Arabia. Na hatutaki watu wetu wakufie nchi zingine when we have our own country. Our country is a country that is supposed to be helping our people, na ni country yenye inatusaidia. Si ati wale watu wenye wanaenda majuu wanakufa, tunaleta miili Kenya, miili Kenya, watu wanakufa. We are not going to allow watu watoke nchi zingine wakikuja kukufa.
We are not going to allow that.
Kazi iko Kenya na ni watu wetu, the leadership we have ndio inatuzuia tusipate kazi.
Of course, it's poor.
It's very poor and Kenya is a developing country. Si country poor kama hizi, hata tusijilinganishe na Tanzania. We are very developed. It's only that leadership yenye tuko nayo ndio itusaidie. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, si mnaona tunaendelea, tunafaa kukupigania uhuru wetu.
The people who are in power, they're useless.
Tunafaa kupigania uhuru wetu na tutakufa tukiwa wahai. We need to select leadership that is going to help us. Si ni hivyo?
Ni hivyo.
Yes.
And before malize,
Asante sana.
Thank you, thank you, madam.
before nimesikia umeongea poa sana the Gen Z.
Asante.
Now, as Gen Z walikuwa wanasema they want a youthful leader, the president wanataka. But for now tumeona Mr. Uhuru Kenyatta ameleta the whole material yenye ilikuwa kwa serikali, Fred Matiang'i, tunaona Ruto ako kwa serikali, tunaona Kalonzo ako kwa serikali. You as youth of Kenya, where are you positioned in the government of Kenya? Na ungependa vijana wasimame kiajiri tuone vijana wamechukua uongozi Kenya?
Mimi kama Mkenya, a Kenyan citizen, ningependa tusimame hivi. Mimi nchi ya Kenya, it has got so many tribes na culture iko, we have different cultures, but at this moment I see as Gen Z, as we are going to select leaders, we are not going to look at now where is this leader coming from, anatoka wapi. Mimi naona hata saizi, as for now, leadership yenye tunafaa kukuwa nayo, mimi nilikaa chini nikasema huyu Kalonzo si mbaya, huyu Karua si mbaya, huyu Matiang'i si mbaya, huyu Babu Owino si mbaya. Tukiweka Babu Owino kama governor wa Nairobi, na tuweke Martha Karua akuwe deputy wake Kalonzo, na Matiang'i tumpe hii kiti ya Raila, na hii kiti ya governor tumesema tunapea Babu Owino, na huyu Gachagua hatutamwacha nyuma. He can also be a leader. Tuone penye tunaweza mplace. Tunaona hii government ikiwa na all tribes. Unaona saa hizi nimerevolve Kisii, nimetoka Kisii nimekuja Central. Nimetoka Central nimeenda Nyanza. Nimetoka Nyanza nimeenda Uluyani. Sifuna tukimpea speaker si vibaya. So hii leadership is only that to bring in new leaders. Kalonzo is not that bad. Tukimleta na tumpe huyu Martha Karua aingie hapo, amsaidie, amsupport as the deputy. I don't see if the government cannot be functioning well. Sioni kama government itakuwa iko vibaya. Unaona? Hiyo leadership venye inatoka vile nimesema, tukia president akuwe Kalonzo, deputy wake akuwe Martha Karua, alafu tulete huyu Babu Owino akuwe gavana wa Nairobi, tukue na Sifuna akuwe hii kiti ya Wetangula speaker, tuchukue hii prime minister tupe Matiang'i. Unajua hii government itakuwa so nice. Sioni kama Wakenya wataumia. Kwa hivyo mimi ningependa tufanye hivyo. Gen Z mnisikie mahali mko, msikie chenye nawaambia, na mkisikia mtaona vile Kenya itakuwa mzuri. Hatutapambana sana, tutakuwa mahali pazuri. Asanteni sana.
Sababu hata tukilalamika hiyo pesa yenye wanasema 20,000 imetolewa, ni pesa kidogo, si ndio? Kwa kila mtu anasema ni pesa kidogo, lakini kuna kitu inaitwa, kuna wenye hawana huko nyuma. Wacha nikwambie ukweli, Hiyo 20,000 ukipewa, hata hao watu wanauza mayai wanatengeneza pesa kwa siku. Ni pesa kidogo sana. Lakini hiyo 20,000 ukamake unaweza tengeneza a lot of money. Hivyo msilalamikie serikali eti serikali ni mbaya. Unaona? Hiyo pesa 20,000 kwa uende uwekelee simu.
Point of order kidogo, point of order, point of correction, point of correction. Dakika moja tu, second, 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 ni kitu important.
Wacha nimalizie hapo.
Sisi hatulalamiki serikali kwa sababu mnapatiwa 20,000. Sisi kile kitu tunaangalia ni uongo wa Ruto. Ati Ruto alisema atapea kila mtoto, oh, kila youth, nisiwaite watoto, kila mtoto 50,000 na mdomo yake. Kwani nimetoka 50 ikakuja 20? That's my big question.
Lakini kama imetoka 20,000, wacha niwaambie kitu mzuri. Kama hiyo pesa imetoka kama ni 20,000, kuna ule mtu mwenye ana kitu, mwenye anaanza maisha. Unajua watu wengi kwa maisha wanaanzanga maisha na chini. Huwezi taka pesa itoke mbinguni mara moja iangukie. Kama tuseme ni 50,000, kama ni 50,000, 50,000 inaendanga na limit. Si tulipewa kitu inaitwa Hustler Fund. Hustler Fund sisi wenyewe ndio tulifanya kitu mbaya. Tulikula hiyo Hustler Fund na hatukurudisha.
500. 500 unanunua nini na 500?
Kusema kweli, si tulipewa 500. 500, si ndio?
500 unafanya nini nayo?
Order, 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 order. Mimi kenye naweza ona hiyo pesa, unajua kidogo kidogo hujaza kibaba. Mimi nikapewa hiyo 20,000, hata naanza biashara ya kuuza mayai kama sina pesa. Mimi kama niko na pikipiki najaza mafuta full tank na naanza kazi nyingine. Hivyo hakuna hiyo hali ya kusema kwamba ati nimepewa 20,000 na analalamika. Serikali inasema kwamba Kindiki wanafanya vizuri. Ruto hata kama for example Ruto, yeye Ruto tunajua amejipanga. Tunajua kusema kweli Ruto amejipanga. Kusema kweli Ruto amejipanga. Kama wewe unataka kutokea kusema wewe Ruto ashajipanga, Matiang'i najua hiyo kosi ya Matiang'i na nani wameungana pamoja. Tunajua hata wao si wachache. Lakini tunasema kama for example kama Ruto ako mbele, tuombe. Kusema kweli tuombe Ruto tu. Siku zote.
Thank you, thank you. Si.
Bunge power. Bunge power. Bunge power. Leo rais alikuwa wapi? Hata sijui, nataka mtu rais alikuwa wapi? Alikuwa Kakamega. Alikuwa na lunch nini? Hiyo ni Nyota Fund. Mimi ni kijana, wacha hii topic by ni ya vijana. Tuongee sasa kama vijana. Mimi kama kijana tuanzie Hustler Fund nilipewa as a youth. Hiyo Nyota Project hata naweza onyesha 100, hiyo ni uongo. Nilipewa 100 na hiyo Nyota Project like inakaa tu like hiyo ni uongo juu mimi kama kijana sijapata na nimeapply mara ngapi sijapata. That means hiyo ni uongo. Namba 2, naongea kitu kingine ya pili nimalize. Leo Jubilee imeendorse kuuliza deputy president. Tumeona saa hii Matiang'i has started his journey ya president. Na wacha niwaambie ukweli, kama kuna mtu you don't want to underrate is Matiang'i. Sababu Matiang'i anapendwa na watu. We will campaign for Matiang'i hata tukitembea na as long as we campaign. Because we see Matiang'i is not a politician, he's a leader. Ndivyo. Na wale watu wanasema ati vijana kura nini, hata ikiwa wacha Wakisii wote tuko na 800 votes, lakini hizi kura zitatoka nje they are more than 15 million. Siwadanganye. Kwa mama na vijana tumesema ni Matiang'i, hatudanganyi. Enda uulize mama yako atakwambia nani atapigia kura. Sasa kama unataka kujua serikali ya Kenya ulizia wamama. Na mimi namalizia hivi. Kama wamama wamekubali Fred Okengo Matiang'i, and I want to address him in local language Kisii. Omogaka Matiang'i, ande onsi asore, twara nyonya na amagoro oche igaa eground, orore abanto bagoitabire eground. Inchuo eground otare, namwambia hivi akuja atembee. Si wa Kikuyu hata Gachagua anaongea Kikuyu. Ni nini mbaya nikiongea Kikisii? Omogaka, omonto bwensi orafie clip ekomogusia ekere omogaka Matiang'i. Chake campaign, inchuo ase abanto, nonye omochango beka tokobekere.
Aya naye abanto bachorire nakorire abo.